Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kukaribisha kabisa kwa moyo mkunjufu kwenye zilizo trendi kwenye michezo. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umekwisha kusubscribe, lakini kwa wewe ambaye bado pia muda bado unao, cha kufanya tu ni kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi tu tunapoweka habari mpya uwe wa kwanza kumakinika nayo. Tulizonazo leo kwenye trending za kimichezo ni pamoja na msemaji wa Dar es Salaam Young Africa Hassan Bumbuli ameweza kusema yeye hakuridhishwa na matokeo waliyoyapata mbele ya mtani wao Simba Sports Club. Hivyo basi wameamua kupambana kuhakikisha wanamaliza nafasi ya pili ili msimu mpya utakavyoanza waweze kucheza na Simba katika ngao ya jamii. Huyu hapa ni Hassan Bumbuli akitujuza zaidi kuhusiana na habari hiyo ambayo inahusiana na Dar es Salaam Young Africa.
Kanuni zinavyoonekana na kwa dalili zinavyoonekana ni kwamba wenzetu wanaweza wakachukua kombe la FA kwa dhamira yao ya kuchukua makombe mawili, na kwa mujibu wa kanuni tutakutana nao kwenye mchezo wa ngao ya hisani. Kwa sisi tunataka tuchukue nafasi ya pili, tukutane nao tujue kwamba kama wametufunga hapa basi na sisi hapa tunataka tujiulize walitufungaje. Kwa hizi pointi tatu tunazitaka, lakini tunataka tuchukue pointi 9 katika mechi ya hizi mechi tatu zilizobakia, kwa maana mechi ya Mwadui, na mechi ya Mtibwa na mechi ya Lipuli, ili tukae katika nafasi ya pili kwa heshima ya klabu ya Yanga, lakini pia tukiwa na kusudio la kucheza mchezo wa ngao ya hisani kama kanuni zinaelekeza, kama kanuni ambavyo zinaelekeza za ligi kuu. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu na maandalizi yako vizuri sana. Wachezaji wote wako salama na wanaendelea na mazoezi, isipokuwa tu baadhi ambao bado walikuwa hawajakaa sawa, kama Kapteni Shimbi bado alikuwa.
Naam, umetoka kumsikiliza, huyo ni Hassan Bumbuli, msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, akiwa amezungumza mambo mengi kuhusiana na mechi ambayo walipoteza kwa magoli 4-1 mbele ya mtani wao Simba. Mimi ni Steven Lamek na hii ni Kismaty TV. Cha kufanya tu ni kusubscribe YouTube channel yetu kwa wewe ambaye bado, na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia wetu. Nikusii uendelee kuwa nasi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.